Msanii wa Bongo Flava ambaye pia ni video vixen mwanadada GIGYMONEY, Gigi ni Kiki, leo ameingia kwenye trending baada ya kuposti video akicheza wimbo wa Diamond huku akisindikiza na caption ama maneno ambayo yalielezea kwamba aliandika kwamba mwenye Zari ameondoka amerudi South Africa, wenye mume acha tubaki, afa akamtagi Diamond Platnumz. Hii ilikuwa inamaanisha nini? Hii ilikuwa inamaanisha kwamba Zari ambaye alikuwepo nchini Tanzania kwa takribani wiki mbili, ambaye ametrend pia kwenye mitandao ya kijamii akiwa na baba mwenzake, baba watoto wake huyo, yani Diamond Platnumz na wanaye Tiffah na Nillan, ameshaondoka karudi zake South Africa kuendelea na issue zake ama kuendelea na maisha yake, sababu huko ndiko anakoishi. Sasa GIGYMONEY yeye ambaye wanadai wao ndo mume wao wamebaki, acha waendelee kula bata ama kuenjoy na bwana Diamond Platnumz. Comment zimekuwa tofauti tofauti, huku wengine wakisema mdangaji, wengine wakimuenjoy ama wakicheka sababu wamezoea GIGYMONEY ni mtu wa trend ama ni mtu wa funny, of course, ni mtu wa vituko. Sasa hiyo imefanya ongeleke sana leo kwenye mitandao ya kijamii. Sanjari na hilo au mbali na hilo, pia baada ya kutangaza Afrima kutangaza tuzo ama washindi wa tuzo ambazo zilikuwa zenye michakato ama zikipigiwa kura kwa takriban miezi miwili sasa ama mitatu, yani katika vipengele tofauti tofauti ambavyo Watanzania wengi walikuwemo katika kategori mbalimbali. Hapa namuongelea Diamond Platnumz, Zuchu, Rayvanny kwa upande wa WCB, pia kulikuwa na Konde Boy yani Harmonize, huku kulikuwa na Nandy, kulikuwa na Official Alikiba, kulikuwa na mwanadada Rosa Ree na wengine wengi, ama Maua Sama na wengine wengi. Sasa katika kipengele cha mwanamuziki bora wa kike East Africa, Nandy amechukua tuzo hiyo. Sasa nini kimeongeleka zaidi? Kimeongeleka ni pale Nandy alipochukua hiyo tuzo, huku watu katika comment wakimtag mwanadada GIGYMONEY, huku wakisema unayesema umfahamu huyu. Comment zimekuwa tofauti tofauti, watu mfano kuna comment moja hapa inasomeka, afu utasikia kuna lidada limoja linasema alimfahamu Nandy, hii ikimaanisha afu akamtag GIGYMONEY. Pia kuna mwingine anakuambia GIGYMONEY roho mbaya itakuwa East Africa inamjua sembuse wewe. Hizo ni comment za mashabiki wa Nandy wakimjia juu ama wakimnyali mwanadada GIGYMONEY ambaye alikaririwa na vyombo vya habari tofauti tofauti akikana kuto kumjua mwanadada Nandy. Mara nyingi, mara kadhaa GIGYMONEY amekuwa akisikika kwamba amfahamu Nandy wala hajawahi kumsikia. Hii imekuwa ikikosolewa vikali na mashabiki wengi wa Bongo Flava, especially mashabiki wa Nandy, huku wakisema yeye ni nani, haeleweki, ni msanii ama ni video vixen. Hivyo anawezaje kusubutu kumsema vibaya Nandy ambaye East Africa inamrecognize ama inamfahamu kwamba ni mwanamuziki mzuri wa kike ambaye anawakilisha vizuri Tanzania na Tanzania ndani na nje ya East Africa. Sasa comment zimekuwa hizo juu ya mwanadada GIGYMONEY ambaye